Nikasikia anaitika halo, nikasikia sauti nzuri.
Akasema,
Amina, amen, haleluya, amen. Nikasema habari za asubuhi, akaniambia ni nzuri. Nikamwambia mume wangu shikamoo, akaitika kwa ujasiri kweli. Amen.
Ni upako wa kibabe kutoka kwa Apostle Josephat Charles Njige.
Amina. Naomba kanisa lote mnisaidie kumpigia Yesu makofi kwa sababu ya ajabu aliyofanya. Amen, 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 amen.
Kanisa limsaidia kumpigia Yesu
makofi.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Ndio. Glory. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi hapa ninamshukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo siwezi nikaizungumza kwa akili zangu na ufahamu wangu. Naona kwamba sijamtosheleza Mungu jinsi ninavyomrudishia sifa. Lakini nasema jina la Bwana libarikiwe na lipewe utukufu. Yeye aliyekubali kuyabeba yote Kalvari akasema yamekwisha.
Kwisha.
Yesu asifiwe. Usiku uliopita nimelala, roho ipo inalipuka. Nasema Mungu, hebu itulize roho hii. Wewe uliyenituma huko na mme ameniruhusu kabisa. Kwa akili yangu nilimuuliza, nikasema unaniruhusu? Akasema wewe umeanza mazoezi ya kwenda tena umesimamia kundi. Halafu muda huu kwa jinsi nilivyo unaweza kuacha kwenda na kuruhusu kwa jina la Yesu. Mungu aliyenitunza akaniumba toka tumboni mwa mama ndiye anajua siku zangu. Akasema ondoka. Mimi nikamwaga kwa amani, nikaja tukafika safari salama. Lakini usiku hiyo vita ilipojitokeza, yeye sijaongea naye, nilikuwa naongea tu na majirani na ndugu zangu na rafiki zangu. Lakini ile ilikuwa kama saa 5, saa 5 wakanipigia simu, sasa unapojua hapa tuko tayari hospitali, hali ilibadilika. Lakini mimi nikawa ninatembea, wengine nawahusisha, namwambia Mungu sikubali na wala sitoki hapa. Hii vita iliyotokea wewe uliona awali hata kabla sisi hatujaiona. Lakini kwa ufupi ilikuwa ni leo asubuhi. Nikampigia simu, ikaita kama Yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Ikaita kama safari Yeye mwenyewe mume wangu.
yeye mwenyewe.
Mume wangu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Akampigia yeye mwenyewe mme wake.
Amen.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo. Wakati tumemaliza yale maombi ya alfajiri, nikataka kupiga wakati maombi hapo yanaendelea, nikasema hii si kazi yangu, siwezi nikaacha maombi. Tumepambana kwenye maombi tukayamaliza kama saa 1:30.
Sawa sawa.
Kiongozi alipoturuhusu tulisema amina, mimi nikatoka nje. Nikaanza kupiga simu kwa mme wangu, nikapiga safari ya kwanza simu ikaita haikupokelewa. Safari ya pili simu ikaita haikupokelewa. Nikampigia mama mzazi, akasema sijaenda. Nikarudia nikamwambia Mungu, jamani, kunena kwa imani kuna matokeo mazuri.
Yes.
Nimetamka maneno haya Nikasema Bwana, hii simu nimepiga ikaita kwa safari ya kwanza haikuitika.
mawili.
Safari ya pili haikuitikiwa. Naomba kwa safari ya tatu kwa imani, naomba mme wangu aitike tena anipe faraja njema ambayo nitamtumikia Mungu kwa furaha. Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilipopiga hiyo simu tu nimemaliza kusema maneno machache, nikapiga simu. Yaani haikuita, niseme sekunde ni kubwa. Yesu asifiwe sana.
Ile awamu ya tatu.
Yaani nimepiga kwa awamu ya tatu. Wakati nimemaliza hayo maombi nikasema Mungu, naomba ufungue mlango, mume wangu aitike simu ili niongee naye. Nami niliposema hayo maneno machache, nimepiga simu tu kwa kubonyeza ile ya sehemu ya kuita. Yaani haikutokea hata sekunde, yani imekuwa kama vile alikuwa amenisubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia anaitika. Halo. Nikasikia sauti nzuri. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Amina.
Akasikia sauti nzuri.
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 Usikate tamaa, ukipiga awamu ya kwanza, rudia ya pili, ya tatu inaweza ukasikia sauti nzuri.
Amina.
Haleluya.
Nilipoisikia sauti nzuri, nikasema wewe ndiwe mme wangu?
ndio
Akasema ndiye mimi mme wako. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia kwamba mimi ndiye mme wako, nikasema asante Yesu.
Nikasema habari za asubuhi, akaniambia ni nzuri. Nikamwambia mume wangu shikamoo, akaitika kwa ujasiri kweli.
Marhaba.
Amen. Amina kubwa. Amen.
Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
Hey! Wanaume mpo? Wangapi mnasalimiwa shikamoo? Au mlishasahau? Yeye akasalimiwa shikamoo. Ehe, tuendelee.
Basi nikasikia sauti yake kama inanivutia kunipa faraja.
Ehe.
Nikasema, unaisikia nguvu ya asubuhi ya leo, unajisikiaje, umeamkaje? Akanijibu akasema, yani mke wangu, unavyosikia ninasema kwamba jina la Bwana lihimidiwe.
Lihimidiwe
Amen. Amina. Niliposikia hiyo sauti, yani mimi kwa muda kidogo nilinama chini, nikamtafakari Mungu. Nikasema hata nikikuwaza usiku na mchana mwaka mzima sikupatii majibu, wewe utabaki kuwa Mungu.
Mungu.
Nikamshukuru Mungu, nikadondosha machozi kwa Bwana. Wakati ndugu zangu wananifuatilia kuniulizia kwamba inakuwaje wakati wanaona ninaongea na simu, nikawaambia tulieni, ninaongea na mume wangu, nitawapa taarifa njema. Basi wakaja wakawa wameenda pembeni, mimi nikaongea naye kwa muda wa kutosha kabisa. Basi mwishoni akanitia moyo, akasema, mke wangu, mimi ndiye niliyekuruhusu uondoke kuifanya kazi ya Mungu, na Bwana aliyenipa kibali cha kukuruhusu wewe, hiyo vita aliiona, na wala mimi sikujua kwamba vita ni yangu, nilijua vita ni ya Bwana. Na mpaka sasa vita imekuwa ni ya Bwana, mimi sijapigana, lakini Bwana amepigana kwa ajili yangu kuanzia jana jioni mpaka usiku kucha mpaka asubuhi ya leo. Ile hali haijatokea sasa mpaka muda huo.
Pigie Yesu makofi, haleluya.
Nikasema asante Yesu.
Ni upako wa kibabe kutoka kwa Apostle Josephat Charles Njige.